Mtu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nina kusalimu katika jina la Yesu. Siku ya leo ni tarehe 29 mwezi wa 12. Tunaelekea mwisho sasa kumaliza mwaka huu. Mwaka huu umekuwa na mambo mengi na kwa watu wengine umewaacha vizuri, kwa watu wengine umewaacha na majeraha mengi, lakini ndio maana Mungu ametupa sasa mwaka mwingine mpya ili waliojeruhiwa waweze kuponywa tena. Waliokosa kwa mwaka huu wana nafasi nyingine ya kupewa mwaka unaokuja. Mwaka unaokuja naomba uwe ni wa baraka kwako. Mwaka unaokuja uwe ni mwaka wa kulipiziwa vile vilivyochukuliwa. Mimi ni mtumishi wa Mungu Daktari Daniel Moses Kulola, ni askofu mkuu wa makanisa ya The Sowers Evangelistic International Church, yaani kifupi yanaitwa SEIC. Makanisa yetu yamesambaa katika nchi yote ya Tanzania. Hiyo ni neema tu ya Mungu, lakini pia tuna baraka ambazo Mungu ametupatia. Tumesajili pia nchi ya Burundi, tumesajiliwa tena nchi ya India. Kwa hiyo tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu kwa mwaka huu hasa wa 2014, wa 24 ambao kwetu umekuwa ni wa baraka. Mimi nikutakie sasa mwaka mpya ambao unakuja haraka sana. Ninatoa salamu zangu kwa mke wangu Mercy, Pastora Mercy, lakini pia kwa wanangu Moses, David, Samuel na Caleb. Lakini Mungu amenibariki, nina watoto mamia na maelfu na malaki na ikiwezekana hata mamilioni ambao wamesambaa dunia nzima. Kwa namna nilivyo mimi, wote ninawaweka kwenye daraja moja kwamba ni wanangu, na Bwana amenipa wewe, mimi niwe baba yako wa kiroho. Ndio maana siku zote nimekuwa nikikuombea, siku zote nimekuwa nikikutakia mema, na mimi nikutakie sasa mwaka mzuri wa 2025 uwe ni mwaka wa baraka. Ninatuma salamu pia kwa maaskofu wote wa SEIC kuanzia kanda, kuanzia katibu mkuu wetu ambaye anaitwa Masaba Jacob Masaba, lakini mwingine mhazini wetu kaimu Mchungaji Mary. Lakini pia natoa salamu kwa maaskofu wote na meza zao wa kanda na maaskofu wa majimbo na ofisi zao, lakini wakurugenzi wote kuanzia kanda ya nani ngazi ya taifa mpaka majimbo mpaka kwenye kanisa la mahali pamoja na washirika wote wa kanisa la SEIC Tanzania na mahali kokote duniani. Mimi natamka niwape salamu za heri ya mwaka mpya, uwe ni mwaka wa baraka. Lakini pia mimi sio kiongozi wa kanisa moja, mimi ni kiongozi wa makanisa mengi, kwa sababu watoto wangu wa kiroho hawasali kanisa la SEIC peke yake. Marafiki zangu sio washirika wa SEIC peke yake. Wale wanaoniombea, wanaonisupport katika huduma sio wana SEIC peke yake. Nimehudumiwa, nimetunzwa, nimesapotiwa na makanisa mengi tofauti. Ninyi ni watoto wangu, ninyi ni rafiki zangu, ninyi ni wanainjili wenzangu. Naleta salamu kwenu. Mungu azidi kuwabariki, Mungu awafanikishe sana sana sana. Lakini ngoja nichukue nafasi hii kukaribisha pia katika ibada zetu. Mungu ametusaidia, tunakuwa na ibada siku za Jumatano ambazo tunaanza saa 10 kamili jioni. Siku za Ijumaa ni zinaanza saa 12 jioni. Kwa nini saa 12 jioni? Kwa sababu ya watu ambao wanakuwa wamebanwa katika majukumu ya kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba tukianza saa 12 mpaka saa 2 usiku watakuwa wamefika ibadani. Wote tunawakaribisha. Lakini zaidi ya yote, ibada zetu za Jumapili ni ibada zenye baraka na utukufu mkubwa, kwa sababu tumejitahidi kutunza na kuliishi neno la Mungu, sio kuishi katika hali ya ujanja ujanja na kuibia watu kufanya hivyo. Hiyo hatutaki kabisa. Bwana ametupa neema hiyo ya kipekee kuhubiri injili isiyogoshiwa, injili nzuri. Kwa nakukaribisha mahali popote, na pia kwa mtu ambaye uko mbali, tuna akaunti nzuri sana ya Facebook, ya YouTube. Akaunti hiyo inaitwa Bishop Kulola TV.
Ninaomba tu ukiingia pale, hebu subscribe, alafu bonyeza kwenye kengele ili mahubiri yetu yote ya kufikia kwa wakati wote. Mnajua nyakati hizi ni kipindi cha teknolojia na sio rahisi watu wote wafike kanisani mahali hapa, wengine wako huku na kule. Shiriki pamoja nasi au angalia mahubiri na mafundisho ambayo yako kwenye mitandao. La mwisho, ninakukaribisha kabisa. Siku ya tarehe 31 tutakuwa na mkesha mkubwa, karibu na Mungu akusaidie. Tumeona siku ya tarehe 1 tule chakula pamoja na watu wote. Kwa hiyo ni siku ya kifamilia. Wewe kama una familia, mme wako ameokoka, hajaokoka, mke wako hajaokoka, ameokoka, watoto wako hata kama hawataki kukanyaga kanisani, naomba ualike wafike, tukae pamoja kama familia, tule chakula pamoja ili tuanze mwaka vizuri. Na kutakia mema, na kutakia mwaka wenye baraka, mwaka wenye mafanikio. Asante na Mungu akubariki.